Gilly Bonny Online TV.
Mama Samia. Tumpigieni makofi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nina mambo matatu. La kwanza, hakuna mtu duniani aliyeumbwa na Mungu asiye na faida. Kila binadamu kaumbwa kwa mfano wa Mungu na ndani yake kapewa utajiri. Swala la kutokuwa tajiri ni maamuzi yako mwenyewe. Kwa vijana wote mlioko hapa mfahamu, unaweza kuamua kuwa chochote hata kama umetoka kwenye familia ya maskini. Kuzaliwa kwenye familia maskini ni sehemu ya historia, lakini kubaki kuwa maskini ni uamuzi wako. Pamoja na mazingira yote magumu unayoyapitia, lakini Mungu alikuumba na akakupa mtaji unaoitwa kipaji. Na kipaji ndio mtaji pekee unaoweza kumfanya mtu asiye na maana katikati ya macho ya watu na siku moja akawa wa maana mbele za dunia. Leo hapa tumekusanyika sio kwa sababu hawa ndugu zetu tunaowaaga wanajuana na kiongozi wote wa serikali, sio kwa sababu viongozi wa mitaa yao ndio wamewatambua, sio kwa sababu ya baba yao wala mama wala mjomba kawaleta ofisini kuwatambulisha, lakini tumekutana kwa sababu ya vipaji vyao, ambapo na wewe Mungu amekuumba, amekupa cha tofauti. Kwa hiyo nataka niseme la kwanza, vijana mlioko kwenye mkoa wa Arusha, usije ukakatishwa tamaa na kiumbe chochote ukasahau kupambania ndoto yako. Mlioko hapa mko mchanganyiko, na wengine mnapata nafasi, na kila nafasi unayoipata hakikisha unaonyesha utofauti, kwa kuwa Mungu alikuumba wa tofauti. Tunaelewana hapo? Jambo la pili ambalo kubwa kuliko, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliponiteua kuwa mkuu wa mkoa, alinipa maelekezo mengi. Mojawapo aliniambia, nenda Arusha, wako vijana wa Arusha wenye uwezo na wenye vipaji, lakini wanaangamia kwa madawa ya kulevya, wanaangamia kwa kukamatwa na polisi kwa wizi, na hatimaye wanaonekana hawana maana machoni pa jamii. Kazi yako nayokupa, kanibadilishie vijana wa Arusha na uionyeshe dunia ya kwamba vijana wa Arusha ni vijana wema, na wakipewa fursa wana uwezo wa kuiwakilisha taifa. Leo ninaomba niwaambie ya kwamba maelekezo ya Daktari Samia ndio msukumo wa kwanza wa kunifanya niendelee kuibua vipaji kwa vijana wa mkoa wa Arusha, ili ndoto ya Daktari Samia ya kuona Arusha inaongoza kwa kila kitu itimie. Mheshimiwa Rais, vijana hawa walikuwa wakipita mtaani wanaonekana ni vijana wasio na maana, Na kwa sababu ulizamiria na ukanituma niwape nafasi, leo wanaliwakilisha taifa katika mashindano ya motocross ya Afrika. Kwa kupitia zao la Samia Motocross Championship tulifanya pale Lakilaki, na vijana wengi wa mkoa wa Arusha mlishiriki. Tumepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika ya pikipiki, na watakaowakilisha Tanzania ni vijana kutoka Arusha, na ni hawa mbele yetu. Kwa hiyo la kwanza, ninashukuru kwa Daktari Samia kuniamini na kunituma kwa vijana wa Arusha. Lakini la pili, nawashukuru vijana wa Arusha kwa kukubali kushirikiana na serikali ya Daktari Samia. Na leo tunaanza safari ya kwenda kutimiza ndoto zetu. Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wanaokimbiza magari, zamu yao inakuja. Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wazuri wanaojua kuimba na kuigiza. Nimemtafuta mtu anaitwa Churchill. Mwezi wa 12 tarehe 28 tunafanya tukio la kihistoria katika mkoa wa Arusha. Vijana mkae mkao wa kula, nafasi mmepewa na Daktari Samia. Hakuna mwenye kipaji mkoa wa Arusha atakayebaki mtaani bila pesa. Kila aliye na kipaji, kazi niliyopewa ni kumwezesha na kutengeneza mazingira mazuri ili kipaji chake kionekane na maisha yake yabadilike. Leo hii unamwona huyo kijana, mnamfahamu, ndio kwa mshindi wetu wa kwanza. Lakini alikuwa akiendesha pikipiki anaonekana muhuni. Leo anaondoka na bendera ya Tanzania. Anaenda kwenye mashindano ya nchi 54 za Afrika. Alafu yeye akiwa anapeperusha bendera wapi? Alafu wakwambia vijana wa Arusha hawawezi. Nani kakwambia habari? Walihitaji kupewa nafasi. Jambo la tatu na la mwisho, kwa sababu sitaki mkae juani na ndugu zangu muda wao umefika. Kijana yoyote ana nguvu, ana maarifa, ana kipaji. Ombi langu kwenu, kila mtu ajiandae mkao wa kutafuta na kupambania ndoto yake. Tusikubali kupambania ndoto za watu wengine. Vijana hao watatu wamepigania ndoto zao mpaka siku Mungu aliporuhusu jambo hili litokee. Na wakienda kule wakashinda, Daktari Samia ameniambia nitawapa zawadi na nitawaita mwenyewe Ikulu aidha ya Dar es Salaam au atakapokuwa Zanzibar au atakapokuwa Dodoma, atawaita wenyewe kuwapongeza mwenyewe kwa kazi nzuri na uaminifu wao na heshima yao na kulipigania taifa. Kwa sasa hawatapigania tena Arusha, wanaenda kuwakilisha nini? Tanzania. Wote hana. Kutoka kuwa kijana wa mtaani usiyekuwa na heshima, unapanda hatua ya kubeba bendera ya taifa, na Rais Daktari Samia anakutumainia ya kwamba unaiwakilisha taifa. Kwa hiyo niwaombe, tusikubali kupigania ndoto za watu wengine. Kila mtu abaki kwenye ndoto yake. Na kama nilivyosema mwanzo, kila mtu aliyeumbwa na Mungu kapewa utajiri wa kipaji ndani ya maisha yake. Ukikitumia vizuri kinakuketisha na wakuu.
Leo hii hawa vijana watatu na wale wenzao hata hawahitaji kugonga, wakifika hapo ofisi ya mkuu wa mkoa wanawajua tu. Sasa hivi wanakokwenda kule Morocco wakifanya vizuri, manake Ikulu itawajua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.